Watu bado wana mashaka mashaka, bado hawajamuelewa sana uwezo wa kocha. Wapo ambao wanatamani kama Mgunda awe msaidizi hivi ndani ya kikosi cha Simba.
Amna, Mgunda uko vizuri, Mgunda toka hapo timu inafanya vizuri. Unajua kuna baadhi ya mashabiki sio watu wa mpira. Unajua siku zote watu wanataka timu ishinde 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 ishinde, haiwezekani. Timu inaweza kashinda ikadraw ikafungwa, hii ni jambo la kawaida. Sasa ukishaona mtu anamshutumu Mgunda asiwe afai, sio kocha mzuri, aitwa aongezwe mwingine, huyo sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima aelewe Mgunda kapewa timu juzi juzi na juzi na timu inafanya vizuri.
Unavyoona, kwa nini watu wanadhania kama Mgunda hawamwamini hivi na uwezo ambao wanauonyesha kwa sasa kwenye mechi hizi za hivi karibuni, ya sasa kwenye mambo ya sabu, lakini pia kwenye mbinu mbadala, uwezo wa kocha?
Unajua mimi kwa haraka haraka Mgunda toka unajua tu unachukua game ya juzi na Singida ile, lakini ni jambo la kawaida. Kocha alifanya sababu kumtoa Mkude nje akamweka nani Banda, timu ikabadilika, tukapata goli la kusawazisha. Unajua ukishaona mtu anamshtumu sana Mgunda, sio Mgunda hafai, sio Mgunda bado nini, mimi nasema bado watu wa Tanzania waelewe Mgunda kapewa timu juzi juzi tu, na toka timu apewe kafungwa mechi moja tu, kadraw mechi mbili, ni mtu ambaye yuko vizuri. Kwa nini mtu ambaye tusimpe heshima yake? Lakini tukisema oh sijui ile kocha nini abidi ongezwe mtu mwingine, mimi bado sijaona. Atakuwa Mgunda abaki na ligi Mgunda anaijua, na inaamini Mgunda kuna makubwa atafanya zaidi.
Matokeo wanapata, lakini bado hajaridhika hata na viwango vya wachezaji uwanjani, japokuwa kwamba Simba anapata matokeo mazuri. Imetoka kumpiga Mtibwa 5, lakini pia mechi na EF Simba anashinda, lakini bado hawajaamini, bado hawajazingatia kama Simba hii kweli inaweza ikapata kweli ubingwa mwaka huu, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa.
Unajua mimi sijajua watu wanataka nini na sijajua watu wana mantiki gani na sijajua mashabiki wanapenda nini. Unajua hao mashabiki za timu mbili hizi, yani lengo lao na kitu chao wanajua kila wakati timu ifanye vizuri tu, haiwezekani. Lakini lengo la target ya Mgunda kuchukua NBC, target ya Mgunda kwenda hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa, ndo malengo yake. Lakini amani kama watu watatulia na wakielewa na wakimvumilia, Simba itafanya vizuri zaidi.
Wachambuzi wetu hapo hata Bongo wanakuambia kwamba Yanga na timu nzuri sana kuzidi Simba. Yanga ina wachezaji ambao wanajituma zaidi na wanaipambania kwelikweli jezi ya timu ya Young Africans kuliko Simba. Simba ina wachezaji ambao wengi wamesajiliwa kwa hasara. Roger Simba, comment yako ni ipi hapo kuhusiana na wachezaji ambao kwa Simba wengine ni hasara ambao wapo bana?
Hakuna hasara. Wachezaji ambao waliosajiliwa Simba wote ni wazuri kushinda hata Yanga. Unajua haya mambo yote yamekuja kwa ajili ya Yanga kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Na hii ilikuwa ingekewa tu, ni bahati yao tu. Ilikuwa ni game ya kawaida, plani ya jamaa ilikuwa sio nzuri, lakini kwa kuniambia ubora wa Simba na wa Yanga na ni bora. Simba ni bora. Simba ina wachezaji wazuri. Simba ina wachezaji ambao wana fight, wana uwezo mkubwa. Mimi sijaona game Yanga. Juzi Yanga juzi kati hapa aiteleza hapa. Wakawa hapa Taifa watu wanatukana maneno kibao, kocha hafai, kocha hana plani, kocha sijui nini nini, vitu vingi. Leo Yanga kapata nafasi basi ndio Yanga ndio timu bora. Lakini kwa yangu Simba ndio timu bora.
Unaonaje comment hizi ambazo zinatoka kwamba kwenye usajili ambao ulifanyika msimu huu Simba imepata hasara ya wachezaji ambao wamewasajili, lakini mpaka sasa hivi hawajaonyesha makeke yake?
Mimi kwa mimi naona kila mmoja kaonyesha uwezo. Nani ambaye hajaonyesha uwezo?
Victor Peng, Okwa.
Victor bado ana injury, haiko vizuri. Na maana nani Mgunda anamfahamu Victor toka Coast. Ukimwona amchezeshi basi bado haiko vizuri. Ukiangalia wakina Okwa wako vizuri, hata akipata nafasi anacheza vizuri.
Tara.
Akina wote wako vizuri, hawana shida tu. Mimi sijamwona mtu ambaye yani
hawana shida, wanakaa benchi hawapati nafasi.
Kocha
Tara, Okwa, Akpeng.
Kocha ana plan. Unajua kocha kila game ana plan yake, aanze nani nani baadaye aingie. Ushaelewa? Hakuna kocha anatoka tu nyumbani akapata hakuna. Lazima anakuwa na plan zake, huyu acheze leo, kesho acheze huyu. Haiwezekani wote siku moja wote wakacheza, haiwezekani. Kila mmoja na kila hatua mwenyewe anapanga kikosi chake.
Kuna shabiki mmoja alisikika akisema kwamba Simba lazima ifanye maamuzi magumu kwa baadhi ya wachezaji kuwaondoa kwa sababu Hawana tena nafasi katika kikosi cha Simba. Kuna wazungumziwa, lakini pia Erasto Nyoni, John Bocco, lakini pia juzi wamemtaja na Mkude. Hawa wachezaji hao ukiwaangalia kikosi cha Simba nafasi yao ni ipi kama ambavyo inazungumzwa?
Unajua, mimi nilikwambia mashabiki wa Simba na Yanga wewe achana nao kama vile walivyo. Unajua Mkude ana hitilafu gani? Mkude mechi ya juzi tu bahati mbaya kocha akamtoa, alikuwa haiko vizuri sana. Haya, hao wengine wana ubaya gani? Unajua hakuna, mimi tathmini yangu, mimi timu yangu iko bora. Mimi timu yangu wote wako vizuri. Wachezaji wangu wote ni bora. Hakuna mchezaji kwa mimi ni mbaya. Yoyote ambaye aliyesajiliwa Simba ni ana uwezo, yoyote ambaye aliyesajiliwa Simba ana ubora wake.
Roja, ukisema huyu mchezaji huyu anazingua ni dhambi.
Hakuna anayezingua Simba Sports. Kila ukimwona viongozi
Kuna juzi watu wamelalamika kama Kibu Denis amekosesha watu ushindi.
Kawaida kukosa magoli, anakosa magoli na Ronaldo bwana, wali Messi anakosa magoli hapa na hapa, kawaida. Ni jambo la kawaida sana, unataka afeli
Wanakuambia wachezaji wa Yanga walikubali kusemwa, ndio maana wakaenda wakashinda Tunisia. Walikubali kuvaa. Nyie kwa nini hamtaki kuwasema wachezaji wenu?
Wale wamesemwa na kusemwa na ile game ya juzi ilikuwa makundi hapa. Sasa ndo anajulikana nani mwanaume.
Yanga ameiva ndugu yangu.
Kwa hiyo jali kuja na nani?
Toa Mwarabu nyumbani kwake.
Mwarabu Msomali. Yaani kumtoa Msomali pale ndo kaifa. Game
Tunisia wako vizuri ndugu.
Hamna kitu blaza, ile game tu game plan yao ya Somali ulikopo kidogo kipindi wamejisahau. Yanga hawana timu ya ushindani, Yanga hawana timu bora ambayo kama nyinyi mnavyofikiria. Hii game ya juzi wale jamaa plani zao zilikuwa mbovu. Hata goli alofunga Aziz Ki ni goli la ngekewa tu, kama ilipigwa kipa kajisahau ndio imeenda nyavuni. Lakini Yanga timu bora hakuna. Hakuna. Kama ukataka kujua makundi yanakuja.
Nilisema Aziz Ki Garasa eti wana Simba. Akawaweka hapa hapa kwanza kwa Mkapa. Akaenda akawatoa Waarabu.
Ndio maana nasemaje? Alifunga kibahati mbaya Simba na Yanga, na hii goli lake la juzi na Wasomali na pia ilikuwa ni bahati mbaya. Sio Arabu, Wasomali bwana. Ilikuwa ni bahati mbaya tu wale. Na kwa hivyo wale hawana timu bora. Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida sana. Tena sana. Mimi ukiniambia haraka haraka Aziz Ki pale kwa timu yangu ya Simba hawezi kumwingia mtu yote pale. Hawezi.
Roger, shukran sana, utapiga story zaidi baadaye baada ya mechi.
Hamna shida, hamna neno.